Na tukielekea mahakamani, mtazamaji, ni kuwa CMC Di Ravenna ambayo ni kampuni ya Italia iliyopewa kandarasi na serikali ya Kenya kujenga mabwawa yanayokumbwa na utata ya Arror na Kimwarer imewasilisha kesi katika mahakama moja ya Hague nchini Uholanzi ya kutaka serikali ya Kenya ishinikizwe kulipa shilingi bilioni 80 hata ingawa hakuna kazi yoyote ilitekelezwa. Kwingineko, aliyekuwa mbunge Mathew Lempurkel amewasilisha malalamishi kwa jaji mkuu Martha Koome akidai jaji aliamua kesi yake ya kujeruhi alishawishiwa.
Katika mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi ya Milimani ilifichuliwa kwamba kampuni ya CMC Di Ravenna inataka ilipwe shilingi bilioni 80 na serikali ya Kenya hata ingawa ujenzi wa mabwawa yanayokumbwa na utata ya Arror na Kimwarer haukuanza. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma kupitia kwa kiongozi maalum wa mashtaka Taib Ali Taib amesema kampuni hiyo ya Italia ambayo imewasilisha ombi katika mahakama moja mjini Hague, Uholanzi, haikuwasilisha stakabadhi zozote za zabuni za ujenzi wa mabwawa hayo mawili kwa sababu haikuwepo wakati wa shughuli ya utoaji wa kandarasi hizo. Aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich na washtakiwa wenza wameshtakiwa kukiuka sheria za utoaji zabuni. Kesi hiyo inaendelea. Na aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel kupitia wakili wake Saitabao Ole Kanchory amepinga uamuzi wa mahakama moja iliyomhukumu kifungo cha mwaka mmoja gerezani kwa hatia ya kujeruhi. Mbunge huyo wa zamani amemwandikia barua jaji mkuu Martha Koome akilalamika kwamba uamuzi huo ulikuwa na mapendeleo, huku akidai jaji aliyemhukumu hakustahili kusikiliza kesi yake.
We have named the judicial officer, Madam Helen or Honorable Helen Onkwani, and we have evidence that she met certain operatives from a foreign mission in this country at a place in Kilimani where we have disclosed and where the details of the case were discussed and the outcome of that case determined in that meeting. Also learned that a former Solicitor General approached the judge who is handling Mathew Lempurkel's appeal and instructed the judge not to grant Mathew Lempurkel bail.
Anataka kesi hiyo isikilizwe na jaji mwingine ili kulinda haki zake za kikatiba. Lempurkel anadai kesi hiyo iliingiliwa na watu wanataka kuhakikisha hagombei uchaguzi mkuu ujao. Bentroy Njue, Darubini.